Tunahitaji kumtanguliza Mungu mbele kwa kila jambo tunalolifanya, tumpe nafasi ya kutuongoza. Kitu chochote tutakachokifanya, aidha tunasafiri, aidha ni mwanafunzi unasoma, jitahidi kumtanguliza Mungu kuomba, kufanya maombi. Unasafiri, unaenda safari, usitumie akili yako tu unaenda tu unasafiri. Pata muda pia unaposafiri, pata muda ndani yako, iombee safari yako uweze kufika salama. Maybe shetani anaweza kaandaa ajali ili uweze kufa kwenye ile ajali, lakini unaweza ukakuta katika ile ajali Mungu akasimama na wewe. Ulipanga usafiri, Mungu akazuia usisafiri, unakuta hujasafiri. Unakuta baada ya ile gari ambalo ulitakiwa usafiri limepinduka na limeua watu. Kumbe Mungu mna mwingine anakuokoa na ile hatari, anataka uendelee kuishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa Mungu anapozuia safari fulani usiende, usiende, tii sauti ya Mungu inavyosema moyoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji popote pale unaumwa, unahitaji kuliita jina la Yesu, ni uponyaji tosha. Amen. Yeah, umesingiziwa kesi, hujaifanya, wamekusingizia umeiba, umefanya, wamekuonea. Unahitaji kusimama na Mungu wa mbinguni aweze kukushindia, na Mungu atakushindia hiyo kesi yako, utashinda. Yeah, kitu chochote kile ambapo upo hapa duniani, jitahidi usimame na Mungu, na Mungu atakushindia kwenye maisha yako.